Tukielekea kaunti ya Pokot Magharibi ni kwamba afisa wa polisi katika kaunti hiyo yuko taabani kwa madai ya kumpiga kikatili na kumtesa mwanamume ndani ya seli katika kituo cha polisi cha Kapenguria kwa madai ya kutompa hongo. Inakisiwa kwamba mwanamume huyo kwa jina Mwasame alikuwa na majibizano makali baada ya mwanamke aliyeabiri gari lake kukataa kulipa nauli ya kawaida ya shilingi 70 na kulipa shilingi 50 pekee. Hatua hii ilimfanya mwanamke huyo kuripoti kisa hicho kwa polisi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Pokot Magharibi Kipkemoi Kirui amesema uchunguzi umeanzishwa. Familia ya mwanamume huyo sasa inatoa wito kwa mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuingilia kati.
Akaendelea tu kunipiga, kanipiga mpaka mwenyewe akachoka, akaona nimepoteza fahamu, akaenda akalete maji kwa ndoo, maji baridi, akanimwagia. Mimi nataka haki yangu, maana nimekeukwa kama mwanadamu. Nimenyanyaswa sababu mimi si kusaliwa nikiwa na ulemavu, lakini ni ulemavu ambao ninapewa na mwanadamu. So nataka serikali ya Kenya inisaidie.
Nina watoto wanne, wawili secondary na mimi sina kazi. Kwa hivyo ni yeye namtegemea sasa akiwa amelala mahali pale. Nahitaji tu serikali ama kama ni watu wa IPOA waingilie kati na haki itendeke. Maanake hili tendo si tendo nzuri.
Na sisi kama ofisa wa polisi tumechukua hatua. Huyo mahabusu amepelekwa hospitali na bado anaendelea na matibabu. So sisi tutachukua hatua kwa huyo afisa. Tunangojea tu huyu mahabusu kuja aandike habari yake katika kituo cha polisi ili tuchukue hatua.